Kama ulishawahi kusafisha kizazi zaidi ya mara mbili, hakikisha unasikiza video mpaka mwisho. Yaani ulishia kwenda kufanya vipimo, ukaambiwa kwamba changamoto yako ni kizazi chako kinaonekana ni kichafu, ukapewa dawa, au mwingine atakwambia kwamba nikafanyiwa ile procedure ya kusafisha kizazi, na ulipoenda tena mara ya pili ukaambiwa changamoto imeisha, ile imebakia kidogo kizazi kiweze kuwa tayari ili ufanikiwe kubeba ujauzito. Ukweli ni kwamba kama utasafisha kizazi mara kwa mara, huwa ina tabia ya kuacha makovu na majeraha madogo madogo kwenye zile kuta za mji wa mimba, kitu ambacho kitapelekea implantation ifanyike kwa kiwango kidogo na muda mwingine ishindikane, ila pia uwezo wako kubeba ujauzito uwe automatically tu umeshindikana. Yaani nikiwa namaanisha uwezo wa ujauzito kujishikilia kwenye zile kuta kutokana na makovu na majeraha, kusafisha kizazi mara kwa mara, lazima itakuwa na changamoto. Na hii huwa inakuta zaidi wale wanawake ambao wana historia ya kuharibu ujauzito mara kwa mara, ujauzito unaharibika wenyewe, ikiwa inamaanisha miscarriage. Lakini pia kwa wale wanawake ambao huwa wanakaa na infection za muda mrefu, kitu ambacho kinachopelekea sio tu dawa pekee inaweza kuwasaidia, bali lazima waweze kufanya procedure ya kusafisha ule uchafu ambao upo ndani ya kizazi. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo naye katika safari ya kuitwa mama, ni vyema kuweza kufuatilia njia sahihi ya kuweza kuweka sawa mfuko wako wa uzazi ili kuja kuondokana na changamoto kwenda za majeraha na makovu madogo madogo ambao haya sio kwamba atakunyima kushinda kubeba ujauzito, hapana, ila yatakuchelewesha pale ambapo upo kwenye ule uhitaji kwa sasa.